Maarifa sawasawa na mapenzi kwa majira na wakati ambayo Mungu amekusudia. Mungu, nishike kinywa changu, fikra zangu, akili zangu, mawazo yangu, yatumie e Bwana kufafanua na kuchambua neno lako katika hekima yote na maarifa ya rohoni sawasawa na Kristo Yesu, katika jina la Yesu, na watu tuseme amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaandika, andika uwezo na nguvu ya neno la Bwana. Uwezo na nguvu ya neno la Bwana. Haleluya. Neno la Mungu, neno la Bwana Yesu, neno la Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Waebrania, nitaenda kitabu cha Waebrania kiko wazi kabisa. Waebrania 4 mstari ule wa 12. Biblia inasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta na yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote viutupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Haleluya. Sasa kwa mujibu wa Waebrania, ukisoma hicho kipengele tu alafu ukaanza kuchambua neno moja baada ya jingine, kitu ambacho Mungu Roho Mtakatifu anakisema kuhusiana na habari ya neno la Mungu, amefafanua vitu vingi sana. Anasema kwanza lina nguvu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitafundisha, subiri. Maana neno la Mungu lina nguvu, hiyo ni kwanza. Haleluya. Tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili. Tena la choma, kwa hiyo ni moto, hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Li jepesi, lina nguvu, lina nguvu, alafu li hai, alafu li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Neno la Mungu ni neno la Mungu. Nazungumzia neno ambalo ni fresh. Mungu analileta kwa wakati, kwa mtu, kwa majira. Biblia ni neno la Mungu. Lakini hii Biblia unayoiona, ili iwe neno jepesi, lenye nguvu, lenyeweza kuchambua, livuviwe hilo neno lije kwenye moyo wako. Linapokuja kwenye moyo wako, linaweza likapita kwenye viungo, likapita kwenye mawazo, kwenye akili, kwenye fikra, na linatenga, laingiza kusudi na mapenzi ya Mungu. Lije pesi neno la Mungu. Lakini neno lipi basi? Ni neno linalosemwa kwa majira na wakati. Ni neno ambalo linashuka kutoka kwa mbinguni kwa saa. Yesu alisema kwamba hivi, hichi ndicho chakula changu ninachokula, si kama kile chakula cha baba zenu wakafa. Chakula hichi nikishuka kutoka juu. Ni neno la uzima ambalo hilo likija kwenye maisha ya mtu linampa mtu uhai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Kitabu cha Yeremia 23:29. Pastor, una mic hapo? 23:29. Hebu soma. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia 23:29. 23:29. 23:29. Amen.
Amen.
Umefika?
Yeremia 23 29, okay.
23:29.
Amen. Naisoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Anasema,
Je, neno langu si kama moto?
je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande.
Asema Bwana. Huyu ni Bwana amesema.
Amen.
Je, neno langu si kama moto?
Moto.
Sasa moto wa Mungu ni tofauti na moto mwingine.
Amen.
Ni moto ambao unaweza ukala chuma, ni moto unao unaweza ukala maji, ni moto ambao ni moto wa Bwana. Kwa hiyo hili ni neno, lakini source ya huo moto, source ya hiyo nyundo, chanzo cha kila kitu ni neno la Mungu. Neno la Mungu linaweza likawa ni moto. Neno la Mungu linaweza likawa ni nyundo likavunja. Neno la Mungu linaweza likawa ni upanga likakata. Neno la Mungu linaweza likawa chochote, la uwezo kuwa chochote. Neno lile la Bwana ambalo ni fresh, Mungu alisema kwa wakati na majira ambayo amekusudia. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaburi 107 mstari 20. Zaburi 107 mstari 20. Zaburi 107 mstari 20. Zaburi 107 mstari wa 20. Biblia inasema hivi. Mstari wa 20, maandiko yanatuambia kwamba anasema ulituma neno lake kuwaponya, huwatoa katika maangamizi.
Amen.
Ukisoma mstari wa 11, maandiko yanasema kwa sababu waliasi maneno ya Mungu, wakadharau shauri la aliye juu, hata wakawadhili moyo kwa taabu, hata akawadhili moyo kwa taabu,
Akawadhiri moyo kwa taabu.
wakajikwaa wala hakuna msaidizi. Wakamlilia Bwana katika shida zao, akawaponya na shida zao. Aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti, akavunja mafungo yao. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Maana ameivunja milango ya shaba, ameyakata mapingu ya chuma. Wapumbavu kwa sababu ya ukosaji wao na kwa sababu ya maovu yao hujitesa. Nafsi zao za kuchukia kila namna ya chakula. Wameyakaribia malango ya mauti. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Ulituma neno lake kuwaokoa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Sikiliza kwa makini. Mara nyingi watu wanaweza wakawa wako kwenye shida au kwenye majaribu au kwenye matatizo aina yoyote au kwenye aina moja hapo au mbili au tatu za matatizo, au wanapitia kwenye shida fulani. Sasa Mungu mara nyingi sana ili akutoe huwa analituma neno lake. Na neno la Mungu linaweza likaja kwa njia yoyote ile. Neno la Mungu linaweza likaja kwa njia yoyote ile. Lakini kama uko vizuri na Roho Mtakatifu, kama uhusiano wako uko vizuri na Mungu, utajua ni Mungu anasema na mimi na hili neno la Bwana. Inategemea na uhusiano wako na Mungu ukoje. Hiyo ndio shida kubwa, kwamba Mungu wako ni Mungu wa msimu, au unamtafuta Mungu kipindi cha kiangazi tu, kipindi cha masika humtaki Mungu. Umejenga uhusiano wako na Mungu siku zote, au umejenga uhusiano wako na Mungu kwa vitu fulani fulani, au uhusiano wako na Mungu unaongezeka wakati ukijaribiwa sana, au uhusiano wako na Mungu unaongezeka ukiwa na dhiki sana, au uhusiano wako na Mungu unaongezeka ukiwa na hela au ukiwa hauna. Umeujengaje uhusiano wako na Mungu? Hiyo ndio tofauti yake. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ikiwa na tabu yote ile, Mungu huwa analituma neno lake. Na Mungu ana njia nyingi za kusema, watu wa Mungu. Mimi nilikwambia hapa siku moja kwamba nilikuwa na majaribu fulani. Nikafika barabarani, nikakuta nyimbo inaimba, acha kulia shida za dunia, hebu tulia, Mungu anakujaribia. Kwa hiyo ndani yangu ghafla nikafahamu kwamba niko kwenye kipindi cha, kwa hiyo sitakiwi nikosee, kumbe basi najaribiwa. Kwa hiyo lazima nijikaze msuli nivuke hilo jaribu nilionalo. Sasa kati ya kulia, usilie, uko kwenye kipimo, uko kwenye mchakato, uvuke upande wa pili. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Zaburi ya 119 mstari wa 11 inasemaje? Nataka tuende afu niweze kufafanua kuingia ndani kidogo. 119 mstari wa 11. Zaburi 119 mstari wa 11 inasemaje? Amen.
Amen.
Amena. Haleluya.
Amen, amen.
Aha.
10 na
Moja mstari wa 11, mstari wa 11.
okay. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Unaona? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo basi uwezekano wa kutenda dhambi Unapatikana sana kutokuwa na neno la Mungu la kutosha ndani. Amen.
Amen.
Lakini neno la Bwana likiwa ndani, ni ngumu sana mtu kumtenda Mungu dhambi. Likiwa limekaa ndani kwa wingi katika hekima yote na maarifa ya rohoni. Kwa sababu ukiwa umekaribia dhambi tu, lile automatically neno la Mungu litasema kabisa, litaongea, litakwambia mbona unaelekea mahali mambo sipo. Litasema na wewe. Na ndio maana Yesu akasema mimi siwezi kwa hukumu, bali litakalo hukumu ni lile neno lililowaambia.
Neno.
Kwa hiyo neno ambalo Yesu amesema kupitia yeye, kupitia watumishi wake kina Paulo, kina nani, ambao leo hii tuna Biblia iliandikwa ili kutufunza sisi. Kwa hiyo chini ya Agano Jipya tunapoishi, tunaishi kiagano jipya. Mungu anakaa ndani yetu kwa mujibu wa Yeremia 31:31. Chini ya Agano Jipya Mungu anakaa ndani yetu na anasema ndani yetu sheria ataziandika. Kwa hiyo tunaishi tofauti na Agano la Kale. Tunatembea katika neema katika Kristo Yesu kupitia neno ambalo ni fresh. Na ndio maana maandiko yanatuambia sio iliandikwa, bali neno ambalo utoshelevu wote unatoka kwa Mungu ambaye ni Roho, ambaye yeye ndiye anaweza kaleta lile neno kwa wakati na majira. Na mara nyingi sana ukiwa unatembea rohoni alafu Mungu akawa anasema na wewe, kuna vitu vingine mtu mwingine anaweza kaona kama sio Mungu. Inategemea na uhusiano wako na Mungu umewekaje. Hiyo ndio shida. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa basi, neno la Mungu ni nini? Au neno la Mungu ni nani? Kwa mujibu Ibrania 1, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema nasi na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, avichukua vitu vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa utukufu huko juu. Amefanyika kuwa bora, amefanyika bora kupita na malaika kwa kadiri ya jina alilorithi ilivyokuwa tukufu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia kwamba kabisa, inafafanua yenyewe. Mungu huyu ambaye zamani alisema na baba zetu katika sehemu nyingi, katika sehemu nyingi, katika maeneo mengi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi kupitia mwana wake, ambaye kwa yeye ndio mambo ambayo kama unaishi chini ya Agano Jipya, ikiwa wewe hauna uhusiano na Yesu, hauna uhusiano na Mungu pia. Kama uhusiano wako na Mungu umejengwa katika Kristo, ndio njia. Kristo ndiyo mlango. Na ndio maana jihadhari sana na injili ambazo kila mara unakuta Mungu, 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 hakuna Yesu Kristo. Kwa sababu hakuna njia nyingine isipokuwa ni katika Kristo Yesu. Na Biblia iko wazi kabisa, Mungu aliamua kukabidhi vitu vyote kwa nani? Yeye ndiyo mlango, yeye ndiye kweli, yeye ndiyo njia, yeye ndiyo uzima, yeye ndiyo chakula, yeye ndiyo maji, yeye ndiyo uhai, yeye ndiyo kila kitu kwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyo ndiye Mungu ameamua kusema na yeye na sisi kupitia huyo. Na hata Mungu alipoamua kuleta ulimwengu, kuokoa ulimwengu, Biblia iko vile vile, ulituma neno lake. Kwa kama ulituma neno lake ili aokoe ulimwengu, basi tunajua neno lake ni nani? Ni Yesu Kristo. Kwa mujibu wa Ufunuo, fungua kitabu cha Ufunuo Yohana 19:11. Ufunuo wa Yohana 19:11. 19:11.
Amen.
Yesu sema, anasemaje?
Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda anaitwa Mwaminifu na kweli, mwaminifu na wa kweli, naye kwa haki au hukumu na kufanya vita.
Ndio. Ndio. Mweupe. Ndio.
Ndio.
Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi.
Ndio. Ndio.
Naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochojwa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ameeleza huku, ameeleza huku, afu mwisho akasema jina lake
Neno la Mungu.
anaitwa.
Neno la Mungu.
Hebu endelea pale.
Amen. Na majeshi yaliyo mbinguni ni
Ndio. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, ndio.
wakamfuata, wamepanda farasi mweupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi, na upanga mkali kutoka kinywani mwake, na ili awapige mataifa kwa huo. Naye akawachunga kwa fimbo ya chuma, naye akakanyaga shinikizo la mvinyo kwa ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Naye ana jina limeandikwa wazi katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
Katika vazi lake, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Huyu ni nani?
Ni Yesu.
Huyu ni nani?
Ni Yesu.
Haleluya.
Amen.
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 Kwa hiyo basi Mungu alivyo, ukisikia Mungu ulituma neno lake, automatically lile neno ndani yake ni Kristo Yesu.
Amen.
Na kama ni Kristo Yesu, ni Yesu mwenyewe, Mungu yupo, Roho Mtakatifu yupo, kwa sababu anafanya kazi katika umoja. Kwa sababu neno linapokuja ili lifanye kazi, kunahitajika Roho Mtakatifu kwenye nguvu, maana Mungu Baba kichwa, mwili, neno, alafu utendaji kazi Roho Mtakatifu. Kwa hiyo lazima waje ili waweze kusababisha jambo litokee. Na ndio maana hata kwenye kuumba unakuta Biblia inasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, sio nifanye kwa mfano. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kwa mujibu wa maandiko, kitabu cha Methali, maandiko yanatuambia kwamba hivi Yesu alikuwepo tangu mwanzo, alitukuka toka milele. Yeye alikuwa mshauri mkuu wa Baba, na yeye ndiye neno la Mungu aliye hai. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu barikiwe sana.
Amen.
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 Sasa angalia neno linavyotenda kazi. Neno la Mungu linapokuja kwako, mfano kuna shida fulani au kuna tatizo fulani au umevurugwa akili yako, uelewi moja wala mbili, na umekaa kwenye maombi ghafla, au sio kwenye maombi, au hapa tunavyohubiri, wakati mwingine Mungu anaweza akasema na watu. Neno la Mungu naweza nikasema nikaongea mengi, lakini kuna jambo ambalo linaweza kuja kwenye moyo wa mtu, likiingia ndani, neno la Bwana linapasuka kule ndani, alafu likipasuka linaanza kuchambuka kwa namna, kwa jinsi ya mtu alivyo. Jina la Bwana Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Linachambuka kwa namna mtu alivyo. Ghafla anaona pale ni hivi, hapa ni hivi. Ghafla anakuwa mwepesi kutambua na kufikiri, kwa sababu lile neno limekuja, limekuwa wazi, limeungana roho yake. Kwa hiyo linaanza kuchambuliwa kwa jinsi yake. Na ndio maana ni jambo la ajabu sana. Kwa zamani tulikuwa tunaonaga mtu alikuwa anasema hili neno la fulani kabisa, hili la fulani kabisa. Maana ilikuwa ni kiroho ya kiburi fulani kwamba yeye Mungu asemagi na yeye, Mungu anasemaga na watu wengine. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ilikuwa shida zamani sana, maana ulikuwa ukiokoka kipindi hicho cha nyuma, ukionekana mshuhudiaji, unamshuhudia Kristo, unapita nyumba kwa nyumba, unasikia watu waliokaa waisha kufaga siku nyingi na wako kanisani imba kwaya. Unasikia huu ni moto, tutazimika. Kumbe wao ndio waishakufa siku nyingi. Wanakuwa visiki tu kanisani vya kunani. Ukikuta mtu anakuambia huu ni moto, huyu ni baridi, sina nini. Ujue huyo muangalie mara mbili mbili. Au sisi tunajua, sisi tumesha hatujui jinsi ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Kwa hiyo neno lile ambalo ni Kristo Yesu linakuja ndani, linapasuka kwa namna yake. Alafu Mungu ni ajabu. Mungu anaweza akasema, unajua kuna tofauti ya Mungu Baba akisema na Mungu Mwana akisema na Mungu Roho Mtakatifu. Hebu tuangalie mfano kitabu cha Wafalme, kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Kwanza 19. Hii ni habari ya Eliya, unaweza kusoma vizuri ukaelewa. Wafalme wa Kwanza 19, Wafalme wa Kwanza 19. Sasa kuanzia ukisoma hiyo 19, ukisoma sura yote ile 19 mpaka mstari wa kwanza mpaka ule wa, unaweza ukasoma mpaka ule mstari wa 21. Lakini nataka nisome mistari michache, nirukeruke pale niende kwenye maana halisi ili uweze kunielewa. Haleluya. Ule mstari wa 4 maandiko yanasema hivi, lakini yeye mwenyewe, mstari wa kwanza tuseme, basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari za mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi waliowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya ujumbe kusema, miungu anifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kwa roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda ahifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Nisikilize. Eliya alikuwa ni mtumishi wa Mungu kama walivyo watumishi wengine wote. Na Eliya alikuwa na upako na alikuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Lakini Eliya alishindana na manabii wa Baali bila kujua ngome kuu ya nguvu za mabaali iko wapi. Unajua unaweza ukapiga mashina, ukapiga mashina, ukapiga mashina, ukafikiri umemaliza. Haleluya. Ukakata shina, ukakata yani nini? Matawi, ukapiga matawi, ukapiga matawi, ukafikiri umemaliza. Kumbe unatakiwa utoe nini? Na ndio maana kwenye Biblia kuna sehemu nyingine Mungu anafundisha namna ya kuomba. Kana kwamba kwenye Yeremia anasema kama hivi, unang'oa, unaharibu, unabomoa. Si unafahamu? Wewe kuna wakati mwingine kuna vitu vingine ambavyo Biblia inaweza kuongoza namna ya kuomba. Amen. Namna ya kuomba ukombozi au kuomba kwa nani? Kuna vitu wakati mwingine mtu anaweza kuambiwa ng'oa kwanza. Uking'oa haribu, teketeza. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Kwa hiyo inategemea usikivu wako katika Roho Mtakatifu. Haleluya. Sasa yeye alikuwa anapigana na manabii bila kujua chimbuko la wale nguvu zao zinapatikana wapi. Na akaa anapigana na Ahabu. Kumbe Ahabu yeye ni mtumishi wa Mungu. Kwa sababu kasoma Biblia yako vizuri. Ahabu alipoletea habari kwamba atakuja kuangamia, alienda nyumbani kwa Bwana kufanya nini? Akavaa magunia, akalia. Mungu akaleta ujumbe kwa Eliya, wewe uone Ahabu alivyonyenyekea mbele zangu. Kwa hiyo Ahabu alikuwa hana shida. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Shida lilikuwa ni pepo lililokuwa nyuma ya Yezebeli, malkia. Amen. Kwa hiyo ilikuwa ndio nguvu zote ziko kule, kwa sababu alikuwa na maso. Ndio maana Biblia mpaka sasa hivi inasema yule Yezebeli malkia, yule Yezebeli mwanamke, kahaba wa makahaba, mama wa makahaba. Kwa hiyo kule ilikuwa mzigo wote huko kule. Na angalia, neno moja la Yezebeli lilimaliza upako wote wa Eliya. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Hilo ni neno la nguvu za kipepo. Bwana Yesu sana. Hebu fikiria mtu anashusha moto. Mtu ambaye anasema ana moto ushuke kutoka mbinguni. Hakuna mtu ambaye alikuwa kama huyo. Alikuwa ni hatari, alikimbia zaidi ya farasi kwa nguvu za upako sio kwa kawaida. Lakini ameenda amewakatakata mabaali. Unajua wakati mwingine nisikilize nikwambie. Mimi nishaonaga maombi. Nilienda kwenye maombi, nilikuwa na jaribu moja kubwa. Nikaenda nikafunga huko, nikakaa kidogo nifie huko kabla siku 21. Yaani nikaa nitoka nimekauka, nimeenda yaani hamna, nashuka kwenye ule mlima naenda natambana magoti. Kufika nyumbani jaribu ndo limekaa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlio siku moja tulikuwa tumeenda na Pastor Chris kuomba mlimani. Wakati tunatoka mlimani tunaenda kufuata jaribu, kufika mlangoni tukasema tokeni hapa. Tokeni kwanza, siwataki kwenye ofisi yangu. Toka. Yaani ndo limepanda hivi. Tukasema labda litatuogopa basi na upako wote mlimani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwanza kuna namna ambayo Mungu anakupa kuomba kutoa kabisa shina kabisa. Shina kabisa litoke. Sasa Eliya akafikiri kamaliza. Ghafla akaibuka Yezebeli. Yezebeli alitoa neno hili. Akasema miungu anifanyie hivyo, hunijui wewe. Kawaulize wenzako waliojifunga kwenye, waliojificha kwenye mapango. Kipepo lazima likaja, kama moyo wako hujakaa vizuri unashangaa magoti yanagonga. La kuja na nguvu fulani. Yaani unashangaa magoti ngwa ngwa ngwa. Yaani tena nguvu zinakuwa sasa, jamani itakuwaje? Au unatafuta uchochoro utokee hapo. Na wakati wewe umeshapiga majemedari, umeshapiga manini, unasahau. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Bwana atupe kushinda kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo Eliya akapata zile habari. Sasa angalia, akakimbia. Biblia inasema lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Jamani, Eliya kwa kweli amechoka sana. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uniondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Akaanza kujitia moyo pale. Na akajinyosha akalala chini ya mretemu. Na tazama malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Angalia hapa. Hebu sema malaika, nataka unote hivi vitu ambavyo Mungu anasema hapa. Kwanza malaika akaja. Unasikia? Alivyokuja malaika akamgusa. Sawa? Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu, na tazama malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Yaani maana malaika anajaribu kumwambia hivi, inuka ule, kwa sababu safari iliyoko ni mbele yako ni ngumu. Usije ukafanya mzee akaamka huko akakuletea shida Elia. Unajua malaika mara nyingi anajua kuwatia watu moyo. Ndio maana Biblia inasema malaika wengine hawapeleki habari mbaya kwa mzee. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu alipokuwa anaona uchungu mzee, akaja malaika akamwambia mzee, endelea baba, endelea baba, ulimwengu huu unakutegemea wewe. Akaja akamtia moyo. Kwa mara nyingi malaika anaweza akaja kukutia moyo kwa staili tofauti tofauti. Kwa hiyo malaika alikuja akamwambia mzee, akamgusa, amka ule bwana, safari iliyoko mbele yako ni kubwa kuliko. Sasa huyu ni malaika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mstari 6, akatazama kumbe pana mkate umewekwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala akanywa akajinyoosha tena. Elia bwana. Yaani Elia watu ndio Elia. Bwana Yesu asifiwe sana. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili. Unaona sasa huyu mzee watu anarudia mara mbili mbili. Akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka akala akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu mlima wa Mungu. Hebu sema siku 40. Siku zote hizi angetakiwa ajifunze kitu Elia. Lakini siku 40 kile chakula zimemtia nguvu, lakini hakuna kitu ambacho amefanya kwa ajili ya Bwana. Anisikiliza, na ni mtumishi wa Mungu. Mstari wa 9. Akafika kunako pango akalala ndani yake. Na tazama neno la Bwana, unaona pale, neno la Bwana likamjia. Na akamwambia, unafanya nini hapa Elia? Sasa nisikilize, unaposikia neno la Bwana, manake mbinguni aliamua kuja Yesu kwa Elia. Baada ya malaika kuja kumtia moyo, akampa na chakula, akamtia na nguvu aende, bado Elia anasuasua. Yesu akaona ashuke kabla baba hajaja. Akaja Yesu kama neno, Elia unafanya nini wewe hapa? Kuna kazi iko mbele yako, ni kubwa kuliko. Hebu fikiria mzigo wote ambao alikuwa nao nani, alikuwa nao huyu mtumishi wa Mungu wa pili baada ya Elia nani? Elisha. Kazi yote ilikuwa ni ya Elia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Biblia inasema neno likafanya nini? Mstari wa ngapi? Mstari wa 10. Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Mimi nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waniondoe. Akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Unaona sasa neno lingine. Akasema toka usimame mlimani mbele za nani? Mbele za Bwana. Haleluya. Na tazama Bwana akapita. Hebu nisikilize, ninaposoma Biblia nataka uangalie vizuri. Amen. Wewe nisome kwa nukta na kwa pointi. Akasema toka usimame mlimani mbele za Bwana. Unaona hapa? Elia anaambiwa toka usimame mlimani mbele za Bwana. Sasa Bwana mbele za Bwana. Haleluya. Na tazama Bwana akapita. Kuna koma pale. Yaani Bwana akapita. Vup. Unasikia? Yaani maana yake ni kwamba unaposoma Biblia uelewe, akapita. Si kwamba akasimama, akapita. Alipita, alienda wapi hatujui, lakini alipita. Inachofuata pale, Biblia inasema upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukaivunja vunja miamba mbele za Bwana. Unaona upepo? Huu upepo ulikuja, lakini Bwana yupo, lakini upepo umetokea, unaivunja milima, Elia anatizama na Bwana anatizama. Nasikia hii neno? Haleluya. Haleluya. Lakini Bwana hakuwapo katika upepo ule, unaona? Yaani ndani ya ule upepo Bwana hakuwepo. Sasa unaposikia mahali panasema Bwana, jua kabisa kwa hakika Bwana ni Yesu. Yesu ndiye Bwana. Haleluya. Haleluya. Alijaribu kusema na Elia kama neno ondoka ondoka kabla mzee hajaja. Sasa maana ni kwamba hivi Bwana alipopita yuko mbele, upepo unapita mbele ya Bwana. Maana yake ni kwamba hivi hasira ya Mungu Baba Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Hasira ya Mungu ilipita ikavunja vunja milima, lakini maandiko yanasema Bwana hakuwepo, yani Yesu hakuwepo katika ile hasira. Ulipita mbele za Bwana. Eliya anatizama na Bwana Yesu anatizama. Kashasema naye haelewi. Rabosika raboshanda rabasi. Mstari unaofuata wangapi? Amen. 12. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwepo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Hasa unaposikia sauti ndogo ya utulivu, maana yake ni kwamba huyu ni Roho Mtakatifu. Sasa sauti ndogo ya utulivu ikawa Eliya aliposikia, hatujui sauti ilisemaje. Maana na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu ikawa Eliya aliposikia alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni pa pango. Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Unaona sauti? Maana Roho Mtakatifu tena anajaribu kumwambia Eliya. Wote wanafanya kazi kwa pamoja, kwa sababu mzee baba ni Mungu wa hasira, anaweza kumvunja Eliya mara moja. Ndio maana kwenye Waebrania Paulo anasema hivi, Mungu alimwambia, wewe Eliya usiseme kama uko peke yako na watu hawajapiga wengi, hawajapiga magoti kwa Baali, usijivune kwa sababu uko peke yako. Naweza nikainua mtu yeyote ule. Kwa hiyo hasira ya Mungu ipita pale, imuondolee mbali Eliya. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Lakini angalia Yesu Kristo anavyofanya kazi na Roho Mtakatifu, jinsi kumtuliza hasira ya Baba kwa ajili ya kuleta habari nzuri kwa watu watumishi wake, kwa ajili ya kuwatetea watumishi wake. Sasa Biblia inasema hivi, ikawa Eliya aliposikia alijifunika uso, si ndio? Mstari wa 14 akasema, nimeona wivu mwingi, narudia nilele kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana Israeli wameacha maagano yako, kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako upanga, nami nimesalia. Huyu Eliya naye anaongea nini? Nimesalia peke yangu. Mungu anao watu wengi. Eliya hapa alikosea. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wananitafuta roho yangu waniondoe. Sasa angalia 15. Bwana akamwambia. Sasa unaposikia Bwana akamwambia ni Yesu Kristo. Sasa Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski, ukifika mtie mafuta Hazaeli au mfalme wa Shamu. Na yeye akaanza kumpa maagizo, akaanza kumpa maagizo, akaanza kumpa. Kwa hiyo maana kwamba ni Bwana, neno la Bwana likamjia. Bwana akaanza kusema naye kupitia neno lake, nenda kafanye vile, kafanye vile, kafanye vile, kafanye vile, kafanye vile. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Haleluya. Haleluya. Sasa umeona namna ambavyo Mungu anavyofanya kazi. Mungu yeye anachotaka ni utii tu na usiogope. Ndio maana alimwambia Yoshua, mtumishi wangu amekufa, inuka sasa, uwe na moyo wa ushujaa. Je, si mimi nimekuambia uwe hodari? Mungu aliweza katika Biblia watu ambao waliweza kukaa vizuri na kumhendo huyu Mungu vizuri ni Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na hasira zake na nini na ghadhabu na nini na moto na nini na kila kitu, bado alikuwa anambia Mungu, wasamehe watu, warehemu watu. Mwisho wa siku Mungu akamwambia, sasa wewe Musa kafie kule, maana nilikwambia kafie kule utafika. Na wale mkosesha na waona Waisraeli. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo neno la Mungu likija kwako ni Yesu amekuja. Ukisikia tu kana kwamba anatakiwa ufanye kitu fulani, fanya bila kuuliza uliza chochote. Fanya bila kuuliza uliza chochote. Inategemea na level ambayo ulionayo. Ni nani anasemaga na wewe mara nyingi? Ni malaika au ni Yesu au ni Roho Mtakatifu au nani? Kwa sababu akisema Roho Mtakatifu kasema Mungu Baba, akisema Mungu Baba akasema Yesu. Wanafanya kazi kwa umoja. Lakini pia watu wengine wanaweza kuongozwa tu na malaika kwa kiwango alichonacho. Au wakati mwingine ukimkorofisha Mungu, kuja kurudia tena hali ambayo ulikuwa unatembea na Mungu, Mungu hakuamini. Kwa anakuambia kabisa wazi, nitamtuma malaika yangu aende, maana nikija huko nitakumaliza. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Nikija huko nitakumalizia mbali. Siji na siendi na wewe. Musa tu alikuwa na ujasiri akasema, Bwana basi kama tuache hapa. Bwana itakuwaje? Kwa sababu kuna muziki ambao tunaweza kwenda huko, malaika itakuwaje?
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa uwe na misuli kama ya Musa. Anarudi tena siku 40 kuomba kwa ajili ya wana wa Israeli. Nani ambaye yuko tayari kutoa gharama leo hii kwa ajili ya watu wengine? Bwana Yesu asifiwe sana. Kabisa, kutoa gharama kwa ajili ya watu wengine. Hauli, haunywi, haufanyi nini? 40 days. Sio kwa ajili yako. Wewe uko sawa. Tena anakuambia kabisa Mungu, sogea pembeni, nitakufanya taifa kubwa, nimalize itakakasia. Wewe unakinga kifua pale na mzee baba alivyokuwa na hasira. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante Mungu kwa sababu hatuangamii. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Ni rehema za Bwana hatuangamii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Sasa umeona jinsi Mungu anavyofanya kazi. Neno lake ndiyo kila kitu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Kolosai kwamba vitu vyote hushikana katika yeye. Mambo yote yameshikana katika Kristo. Kila kitu unachokitaka kimeshikwa ndani ya Kristo. Ni hela katika Kristo ambaye ni neno. Ni uchumi katika Kristo ambaye ni neno. Ni biashara katika Kristo Yesu. Ni kuvuka ni katika Kristo Yesu. Ni mke, ni mume katika Kristo Yesu. Vyote vimefungwa ndani ya Kristo Yesu. Siku moja, mara nyingi nasemaga, tulikuwa kwenye na maombi wakati tuko vijijini. Tunang'ang'ana na Mungu kututoa eneo moja kwenda eneo lingine. Kwa hiyo nikaa nasema na Mungu, nasema na Mungu. Kwa hiyo nilikuwa sasa, Mungu fanya kile, Mungu, Mungu, Mungu onekana, kwa sababu Mungu. Siku moja usiku Bwana akaniambia, nikaona neno limeandikwa kwenye mawingu, my might is Jesus. Nguvu zangu ni Yesu Kristo. Alafu Bwana Roho Mtakatifu akaanza kunifunulia Yesu alivyo. Mamlaka yote ya duniani na mbinguni amekabidhiwa yeye. Hakuna mtu ambaye anaweza akamwona Baba isipokuwa ni yeye. Na yeye ndiyo hilo neno ambalo linahubiriwa kila wakati. Na maandiko yanasema tunaokolewa kwa upuuzi wa lile neno linahubiriwa. Inaonekana kama la upuuzi, lakini lina nguvu ukiliamini. Kwa hiyo tofauti yake ni kuamini katika neno ambalo Mungu anasemaga na wewe. Hiyo ndio tofauti yake. Kwa sababu imani inasukuma lile jambo kufanya kazi katika ulimwengu wa roho. Imani yako katika neno la Mungu. Neno la Mungu, maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Yohana 1. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeona, nataka nikuoneshe kuhusiana na habari ya umeona Elia. Hebu nisikilize. Umeona Elia alipokuwa Mungu anasema naye. Sasa ukisoma kitabu cha Yohana, maandiko yanatuambia kwamba Elia ndio nani? Yohana aliyokuja, si ndio? Si ndio Yohana? Kwa hiyo ukienda kwenye Yohana, kwenye ile kitabu cha Yohana ambayo Yohana ameandika sasa, Yohana 1, utakuta maneno fulani hivi. Mstari wa 15 anasema, Yohana 1:15 anasema hivi, Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Hebu sema tulipokea, sio tutapokea, tulipokea.
Tulipokea
Elia anajizungumzia, Elia ni Yohana, anasema kwa kuwepo kwake, kama sio yeye pengine Elia usingeniona, Mungu angesha nimaliza na hasira yake. Lakini kwa kuwepo huyu ambaye nimemshuhudia alikuwa kabla yangu mimi, kwa uwepo wake yeye sisi sote manabii waliotangulia tulipokea neema, naam, na juu ya nini?
ya neema.
Haleluya, amen. Na ndio maana Yesu alikuwa anajitambulisha mara nyingi sana, anasema hivi, jamani, hivi hamjui tu, hamkumbuki kulikuwa kuna wakoma wengi kipindi cha Naamani, lakini hakuna aliyeponywa isipokuwa nani? Bado mfahamu tu, hamuelewi tu watu wa Mungu kwamba kulikuwa kuna wajane wengi kipindi kile, lakini Elia aliongozwa kwa mwanamke mmoja wa Sarepta. Maana ni kwamba Yesu anataka kuniambia hivi, mimi ndo nilikuwepo wakati huo, nimekuja tu kwa njia ya kuzaliwa ili niende niishi ulimwenguni niwe na mwili, lakini mimi ndiye yeye niliyekuwepo.
Mimi ndiyo huyo, na huyo ndiye neno. Elia anamshuhudia, anasema huyu kwa kuwepo kwake tulipokea neema na juu ya neema. Amen. Jina la Bwana Yesu bariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Tena anasema hivi 10 pale, alikuweko ulimwenguni, hata yeye ulimwengu ulipata kuwako. Hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako.
Amen.
Pasipo yeye alikuweko ulimwenguni, hata ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bali waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika ndio wale waaminio jina, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Bwana lake
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema. Amejaa neema. Huyu ni Kristo Yesu.
kweli na kweli.
Huyu ni Kristo Yesu ambaye ndo anahubiriwa, anasemewa ni neno la Bwana. Haleluya. Jina la Bwana Yesu ni sana. Kwa hiyo watu wa Mungu lazima muwe makini sana wakati Bwana anasema na watu. Na yeye mmeshuhudia kwamba hapa juzi tumepata wageni kutoka Uganda. Lakini walipokuja hapa waliweza kusafisha kanisa niseme. Lakini wewe unaweza ukaangalia ni watu walikuja kutoka Uganda, lakini Mungu alituma neno lake. Limebebwa na nani? Na watumishi. Kwa hiyo wale ni kibebeo cha neno la nani? Kwa hiyo wamelikuja kuwakilisha neno la Mungu. Wakasema waliosema, wakaachia walioachia. Kwa hiyo kazi kubwa ni ya kwetu sisi kuamini kile ambacho Mungu alisema kupitia wao. Hiyo ndio kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Amen. Kazi yetu ni kuamini kile ambacho Mungu amesema kupitia wao. Yaani kuamini neno la Bwana ambalo Bwana amesema, ambalo Mungu amesema, ambalo Yesu amesema. Neno la Mungu ndio kila kitu. Neno la Mungu ndio mambo yote. Neno la Mungu ndio kila kitu. Na mwanadamu hawezi kuishi kwa kingine, anaishi kwa neno la Mungu. Hatuishi kwa sababu ya pesa, tunaishi kwa sababu ya neno. Kwa sababu ukitaka pesa, tafuta neno la Mungu. Neno ndio la hela. Neno ndio la uzima. Neno ndio la mke. Neno ndio la mume. Neno ndio la mambo yote. Lina maisha mazuri kwenye neno la Bwana. Lakini neno ambalo linakuja fresh kwa wakati, sio neno ambalo linasema kwa sababu ya. Unajua Paulo anasema kuna watu wengine wanamhubiri Kristo kwa sababu wengine kwa tumbo, wengine kwa nini, lakini wengine kwa nia njema. Haijalishi, lakini bado Kristo anahubiriwa. Jina la Bwana Yesu sana. Tofauti ni yule ambaye anayepokea, anapokea kutoka kwa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Aminini neno la Mungu. Amini neno la Bwana. Amini neno la Mungu. Aminini neno la Bwana. Haleluya. Neno la Mungu ndio uzima. Huwezi pata kitu kingine zaidi ya neno la Bwana, na kitu ambacho cha thamani zaidi. Asante Yesu, kwa sababu Mungu anasemaga na watu mara nyingi. Tofauti yake ni watu ambao kudaka kuelewa kitu ambacho Mungu amesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unakuta mara nyingi mimi huwa kumshauri mtu, ukiona nimefikia hatua ya kumshauri mtu, Bwana kanipa cha kusema, kumwambia 1 2 3 4 5. Kwa sababu najua wengi sana wakiwa na shida au wakiwa na jambo fulani, mioyo yao tayari ina ushauri kabla hujasema ushauri. Si unaelewa? Kwa hiyo ukija ukisema tofauti na malengo alionayo, wanaona hamna. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna namna tayari moyo umeshajitengenezea mazingira kwamba mimi hapa natakiwa nishauriwe 1, natakiwa nishauriwe ni 2, natakiwa nishauriwe 3. Sasa Mungu alivyo, anaweza akaja akaona misingi yote uliyotengeneza ni mibovu, kwa hiyo akaamua kuivunja.
aweke msingi wake mpya. Sasa ni ngumu sana mtu mwingine hasa aliyeokoka, ambaye anaomba, ambaye anafanya nini, kumwambia kwamba hilo si jambo ambalo Bwana anataka. Sio, unaelewa? Kwa hiyo mara nyingi sana nikishaona hivyo kwamba huyu atakataa, najaribu namna ya kukwepa tu. Napitia hapa, natokezea hapa. Kwa sababu ndani yangu najua tayari kuna msingi fulani ambao neno la Bwana linaniambia hivi. Nikijaribu kumweleza huyu mtu sidhani kama ataelewa. Kwa hiyo ngoja nimkwepe. Kwa sababu najua ukimwambia iko hivi, nisikilize, nimekuwa sana nikijihadhari. Mara nyingi sana nikiwa nimekuta kwenye maisha yangu kwamba watu wengi ambao niliwashauri alafu akapinga kile ambacho Bwana ameniambia, huwa anaangukia pabaya sana. Kwa sababu heri Mungu aseme kuliko Mungu aseme alafu mtu akatae. Yaani bora Mungu anyamaze kimya. Kwa hiyo huwa mara nyingi naamua kunyamaza, naamua kukwepa, naamua kukwepa. Kwa sababu ukimwangalia mtu, hasa watu wengi sana walio makanisani leo hii duniani, ni rahisi sana kumshauri mtu ambaye yuko nje kuliko mtu ambaye ameshakaa na ameshazoea, kashamzoea Mungu. Anajua ameshamaliza kabisa. Hivi leo hii turudi labda tuende kule Chad, alafu mwambie mtu mmoja kwamba neno la Bwana lasema 1 2 3. Kwanza atakuwa mjinga tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Fikra na akili zimeshafungwa fulani fulani kwenye udini. Zimefungwa kwenye udini. Neno la Bwana linapokuja la gonga, lataka kufika, lataka kuingia, lakataa. Kwa sababu udini, usugu umeshaingia. Ngome zimekaa. Mungu akitaka kujaribu, akitaka kujaribu, ngome zimejengwa. Na nikwambia kuna pepo laitwa dini. Ukishikwa na roho ya dini, ukawa unapenda dini zaidi kuliko kumpenda Yesu ambaye hana dini, na dini ya baba na dini ya nani, mapepo yanakuja yanakaa na una dini. Shetani anakuja anaishi na una dini. Lakini ondoa dini, aingie Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Amen. Kwa sababu maandiko yanasema yeye ndiyo neno, yeye ndiye nyundo. Anapoingia alafu msimamishe, anaanza kupanga upya upya. Ghafla fikra zinabadilika kutoka kule kwenda kule, zinajengwa katika msingi wa neno la nani? Fresh la Mungu katika Kristo Yesu, ili aweze kutambua muda na saa na wakati na nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa kitabu cha Wakorinto, malizie pale. Wakorinto wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii nakwambia kwa sababu kuna mtu mmoja, sorry, Wakorinto wa pili mstari wa 4 na kuendelea. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 4. Hebu soma.
Anasema, na tumaini hilo tunalo mbele zake Mungu kwa njia ya Kristo. Si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu, naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko bali wa Roho, kwa maana andiko huwa, bali Roho huisha.
Wa agano si wa huisha. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unatakiwa utofautishe kati ya andiko lisilo na pumzi na andiko lenye pumzi ya Mungu. Yote haya yanaweza kuwa ni neno, lakini kuna neno la Mungu linalokuja fresh. Ndio maana linakuja fresh kwa majira, kwa saa, kwa wakati. Linapokuja ndani yako linapasuka, linakupa maelekezo automatically. Yaani automatically unaona njia, hapa ndio pa kuendea. Unaona hapa ndio pa kukanyagia.
Hapa ndio automatically lile neno linasema na lachambuka huko ndani. Inategemea uhusiano wako na Mungu ukoje. Narudia tena. Lakini linachambuka kwa staili yako, kwa design ya huduma yako, kwa design ya kiroho chako na kiwango chako, na lenyewe linasema tu huko ndani. Ghafla unaanza kufahamu ile, unaanza kufahamu ile. Hivi hujawahi kufika mahali kuna kwamba labda una shughuli zako, umetembea, umeenda mahali fulani, ghafla ukawa unawaza habari za Mungu. Ghafla likaja andiko fulani, neno fulani kwenye Biblia unasomaga. Ile neno lilivyokuja tu likaanza kubadilika. Unaona liko tofauti kabisa na ulivyosomaga mwanzo. Unaona? Unarudi kwenye Biblia ukilisoma, unaona liko tofauti. Si unaelewa? Bwana Yesu sana. Maana ni kwamba unafahamu tu, unajua kwamba kumbe nilikuwa nasomaga hivi, sivyo hivi, lakini ni hivi. Haleluya. Huwa mara nyingi sana naweza nikaa kwenye basi. Ndio maana au niko kwenye basi. Mfano kama juzi wakati natoka Dar es Salaam, nilikuwa niko na ABC kwenye basi. Sasa Abi amekaa huku, kila mtu kakaa siti yake kwenye VIP, ile VIP. Sasa nimeenda ghafla nikaa ndani yangu kuna jambo linaongea, linaongea, linaongea. Nikajikuta machozi yanaanza kunitoka. Nikaanza kunena kwa lugha. Sasa Abi ameshajua baba anapiga naomba. Sasa huku nyuma sasa unajua nimekaa hivi, huku nyuma kukaa kuna mtu huku nyuma. Sasa mimi naomba nalia kwenye gari, akaa anachungulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu kuna neno ambalo Mungu alisema na mimi likaanza kuchambuka huko ndani kwa majira ambayo tulionayo na jinsi ambavyo tunavyoenda na jinsi ambavyo tunataka tuchomoke. Yaani akanionyesha picha nzima na jinsi ambavyo watu walikuwa wamejipanga, walikuwa wamesema wanafanya hivi. Yaani kwa kuna kundi fulani lilikuwa limejipanga kwamba linaweza limalize kabisa mchungaji. Si unajua eh? Kwa hiyo sasa wakati niko kwenye gari ndio Bwana akaanza kusema na mimi kama alivyokuwa anasema na Yoshua. Ghafla wakati anasema akasema na mimi kwa staili na majira ambayo nilionayo. Kwa wakati anaongea nikaanza kusikia ugua huku ndani, nikaanza kuomba kunena kwa lugha. Kwa hiyo nikawa nalia kwenye gari. Kwa sababu gani? Kwa sababu lile neno limekuja kwa hawa, afu limekuja na upako fresh. Kwa hiyo limekuja kwa ajili yangu. Alikuja kwa ajili ya nini nikafundisha, limekuja kwa ajili yangu mimi. Kwa hiyo linanitengeneza mimi nijue njia kule ninakoendea, kwamba Mungu ameshapanga moja, ameshapanga mbili, ameshapanga tatu. Kwa hiyo kuna hivi itakuwepo hivi, utapiga hivi. Kuna hivi itakuwepo hivi, utapiga hivi. Na unahitaji kutoa povu sana. Wewe sema hivi, wewe sema hivi, wewe sema hivi. Aka ameshanipa mipangilio. Kwa hiyo nikawa najua namna ya kutokea. Lakini sasa lilipokuja, limekuja na nguvu fulani hivi. Sinafahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Kwa hiyo hayo nilipata ufunuo nipo kwenye gari. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Simama kwa miguu yako.